Kupitia akaunti yake ya Twitter, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeposti picha na maelezo yanayoonyesha kuwa TRA imekutana na kufanya mazungumzo ya awali na timu ya wataalamu wa kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya Facebook na Instagram pamoja na WhatsApp. Kufuatia posti hiyo, watumiaji wa mitandao ya kijamii walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua dhima ya mkutano huo, ambapo Global TV imezungumza na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo ambaye ametoa ufafanuzi zaidi.
Kimsingi mkutano wa leo kati ya TRA na kampuni ya Meta ambayo inamiliki Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp ilikuwa ni mkutano wa awali wao kuweza kuelewa mazingira ya sheria za kodi za Tanzania, lakini vile vile kuweza kutupitisha katika jinsi wanavyofanya biashara yao na wanavyotozwa kodi katika nchi zingine ambazo wanafanya biashara. Lengo ni kufikia mahala huko mbeleni ili kampuni hiyo iweze kuchangia kodi kwa shughuli au pesa inazopata kutokana na biashara inayofanyika hapa nchini kupitia mitandao yao. Kwa hiyo wananchi hawatakiwi kuwa na hofu yoyote kwa sababu hili inahusu biashara inayofanyika na kampuni hiyo katika nchi mbalimbali, na si jambo geni, ni jambo ambalo liko dunia nzima, na nadhani tumeshasikia kuna nchi kama Kenya ambayo tayari hilo lipo, Benin, Cameroon na nchi za Ulaya ambako kampuni hizo kubwa za mitandao duniani zinachangia kodi kwa kufata sheria za nchi husika na taratibu za kimataifa.
Miongoni mwa mambo aliyoyafafanua ni kwamba mkutano huo wa awali una malengo ya kuiwezesha mamlaka hiyo kukusanya kodi kutoka kwenye kampuni hiyo bila kumgusa mwananchi wa kawaida kupitia huduma za matangazo pamoja na huduma nyingine zinazoihusu kampuni hiyo moja kwa moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.